Na kwa sababu tumefikisha katika sehemu ambayo kesho kutwa tunaingia katika kampeni na tunaanza kupiga kura katika nchi yetu, na sisi tuna khibra ya kuona kila wakati wa kampeni na kura mambo yanakuwa machafu na mabaya. Tuna wajibu wa kuambizana juu ya ndimi zetu zinavyotumika. Wale wanasiasa ambao wako katika viriri wakapata nafasi, na wapo wanasiasa wanapendwa na watu wao, akisema neno linakuwa munafadha, hapo hapo linachukuliwa linatumiwa. Hakikisha unachokisema ni kile utakachokifurahia siku ya Kiyama ukionyeshwa, unachokiandika, unachokieleza, unachokielekeza.
Madongo hapa mwenyewe nipo.
Sera unazozimwaga hakikisha hazidhuru, ni zile zilizokuwa zinawapeleka watu katika jambo la kheri.
Kutoka Madongo hapa.
Nimemsikia mmoja anasema akipewa ataharamisha vitanda vya 6 kwa 6 kwa sababu watu hawazaani, ataleta vitanda kwa 4.5 ili watu wapate kuzaana. Ni sera zake, lakini ni miongoni mwa yale ambayo neno linatamkwa na angalia linavyoingia katika nyoyo za watu, angalia namna linavyopokewa. Sasa ikiwa linapokewa kwa staili hii, angalia ni staili gani, na lile ulilosema halibakishii hapa, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maneno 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 hayapiti patupu, yanaandikwa. Lakini angalia katika yale ambayo tumeyaona katika Bani Umayya, ni maneno ya mtu aliyowahi kusema, leo tunayarudia, yanawahusu wanasiasa, ulama na kila mwanadamu mwenye akili. Aliwahi kutahadharisha Prince Nasr ibn Sayyar, kumtahadharisha mtawala mmoja anaitwa Al-Himar. Al-Himar hii ni laqab, ni nickname walimpa kwa sababu ya subra yake na kutahammal kwa muda. Huyo Al-Himar anamwambia, ara tahta ramadi wa midha jamrin wa yushiku an yakuna lahu dhiramu, ndugu yangu, naona chini ya jivu kuna vuke vuke la mkaa na kunaanza kufukuta na kufuka moshi. Wayushiku, na baada ya muda mchache tu tunalolitarajia, an yakuna lahu dhiramu, cheche hii itawasha moto. Fa inna an-nara bil'udaini tudhka, kwa sababu moto unataka njiti mbili tu, vijiti viwili tu unawaka.
Kwenye
Wa innal harba mabda'uha al-kalamu, na hakika vita mwanzo wake ni maneno. Fa in lam yutfiha uqalau qaumin, hizo cheche na hayo maneno wasipoyakata watu wenye akili, kana waquduha ala juthathin wahamu, itakuwa ndo petroli, watu watapita wakitembea juu ya mili ya watu waliokufa.
status yangu kwenye
Fa'tabiru ya ulil absar. Zindimi na maneno ndiyo yanayo create faudha au chaos ambazo zipo katika kila nchi leo.
pia
Haikuanza mkurupuko tu.
hiyo
Innal harba mabda'uha alkalamu, vita mwanzo wake ni maneno. Na hili nalitahadharisha kwa sababu ndo tuko katika siasa zaidi kwa wanasiasa, lakini haliwahusu wanasiasa tu. Siku nyingine tutalizungumza kwa watu wengine ambao wao ndo milhul balad, lakini vijineno neno kule mitandaoni watakuja kujutia maneno haya. Wallahi alazim, na mimi niko katika mimbar, kuna baadhi ya maneno nikiyasikia mimi mwenyewe niliyoyasema kwa maneno, kwa ulimi wangu najuta, yako katika social media. Na wallahi na miaka zaidi ya 35 kwenda 40 katika dawa, sijawahi kumtukana mtu, lakini ni maneno ambayo nayajutia, wala sio matusi. Lakini kila mmoja kati yenu aliyepata nafasi ya kusema neno likarekodiwa au likaandikwa, wallahi kuna siku atakuja kujuta. Kila wakati likiwa linapitishwa, linasomwa, linaenea katika masami ya watu, we hakikisha unasema maneno mazuri, tumia akili zaidi na hekima, wala usitumie vurugu katika kuhakikisha watu wanakupigia kura, wala usitumie matusi, wala usiwadhalilishe watu, wala usiwatumie vijana ambao wana njaa, wana ndoto ya kuwa na maisha mazuri, ukasema hawa ndio ngazi yangu ya mimi kufika katika madaraka.
leo ya tano ya tano leo.
Ayuha nnas, enyi watu, Mwenyezi Mungu ametujalia neema katika miji yetu, neema ambayo hakuna neema zaidi ya hiyo.
Pia. Naambiweje?
Mtume anasema man asbaha aminan, atakayepambaukiwa yuko salama, anapata faraja ya kuvuta pumzi, ana amani, anakwenda zake kondeni, anarudi. Na ndio maisha ya wengi katika sisi ambao mpaka utoke ndipo upate mkono uende kinywani. Mtu kama atakufanya uwe nyumbani maradhi au nini, basi kuna mambo mengi pale yataharibika kwa sababu wewe mwenyewe haupo.
Sirudii, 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 sirudii.
Lakini sasa likija jambo ambalo litakufanya wewe usiweze kufanya harakati zako, Mwenyezi Mungu atakuwa amekupa mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na waasa tutumie vizuri maneno, ndimi zetu, majukwaa yetu, mimbari zetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile tunachokisema ni kilima ambacho kitakuwa na faida, lakini siyo hasara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.